Yes, sawa. Kwa mara ya kwanza mrembo Zuchu ameona aje na jibu lenu tu kwa wale wote ambao mnaamini yeye anavaa kigodoro sasa hivi na sio shape yake. Nadhani hii hapa ni moja kati ya story ambayo imesumbua sana siku za hapa nyuma, siku mbili tatu hizi hapa, kwa sababu si pia tulikusogezea ile video clip ya Zuchu ambayo ilikuwa inamuonyesha namna ambavyo amekuwa na kishepu fulani hivi ukimtizama, na nilikwambia pia kwamba Zuchu sasa hivi bwana ni moja kati ya wale bebezi ambao wanajikubali sana kutokana na mionekano yao. Kwanza yeye anaamini yuko na kifua fulani hivi kile ambacho wanaume wengi wanakiaminia, na ndio maana basi alizungumza pia kupitia ukurasa wake wa Instagram pale akasema kwa boy yoyote ambaye atakuwa na mahusiano naye yeye halafu akampiga chini, basi atakuwa amepoteza pisi ya kwenda. Yaani utajutia kwa nini umemwacha Zuchu. Kwanza ukimtizama mtoto tumbo ni hana kabisa, yani ni frati, lakini pia ukirudi kifuani kama alivyotuambia bwana kwamba ndo hivyo, bado ni saa 5 kabisa ile pale. Lakini pia ukimtizama kupitia bodi yake hiyo hapo, hana mwili mkubwa wala mdogo. Asa kuna clip, I think kuna hiyo video ambayo Zuchu jana ama juzi alitupostia akiwa anatuonyesha bodi yake ile pale, lakini kubwa zaidi akaja kutuonyesha sehemu zake za makalio hivi kama zimeongezeka. Lakini kwa bahati mbaya mimi niseme hivyo, kwa vile ambavyo alikuwa anategemea labda wabongo watahisi kwamba kuna kuongezeka fulani kwa kawaida na nini, kilichomkuta ni tofauti na ambavyo alikuwa anafikiria. By the way, pia leo amekuja na majibu kwa nini mwili wake umekuwa hivi sasa hivi, kwa nini watu mnasema eti yeye anajihusisha na mambo ya vigodoro na wakati hana hizo mbanga, yani hana kabisa hizo mambo. Haya hapa ni majibu ya Zuhura mtoto wa Bi Khadija kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram pale amedropisha kuna misosi fulani nafikiri ukipita pale utakutana nayo. Kwa wale ndugu zangu mnaopenda kula kula, basi utaona pale kuna misosi fulani hivi ameiposti pale. Nafikiri unaweza kuwa unajiuliza sasa kwamba hasa hii misosi Zuchu umetupostia ili tutamani au tufanyaje? Lakini lengo lilikuwa ni kukufahamisha wewe ambaye unahisi yeye kwenye mwili wake sasa hivi, especially kwenye maeneo yake ya makalioni hapo, eti kama kaeka kigodoro. Anasema amejikuta ananenepa sana sasa hivi, hivyo basi inampelekea yeye kuanza diet kwa sababu watu hawaamini kama amenenepa. Kwa hiyo kwanza muamini tu hivyo, yani kwamba kwa ile video clip ambayo uliiona inamuonyesha na sehemu yake ya makalio hivi kama imeongezeka sasa hivi, yeye anakuambia kwamba amenenepa tu sasa hivi, yani maisha yamekubali na nini. Unajua pia Zuchu bwana sasa hivi anaupiga mwingi sana kama pesa iko pia, so kwa nini asinenepe? Yani kunenepeana kwani shilingi ngapi? Kwa hiyo yeye anasema amenenepa sasa hivi. Hizi story ambazo mnasimuliana kwamba vigodoro na vitu kaa hizo hapo mtu ache. Sasa kama mnaamini kwamba kuna kigodoro huwa kinahusika kwenye mwili wake na hapa kifuani anaweka vitu gani? Maana wabongo na sisi kuna time inakuwa ni wivu tu au vipi ndugu zanguni? Lakini pia niliona kupitia hapa hapa Hot Chamber pia kuna wanangu mnaamini kwamba pale kuna kigodoro si shape yake kabisa. Cause niliona kuna ndugu yangu hapo alizungumza hivyo kwamba hiki ni kigodoro ise au vipi bwana, lakini hiki sio kigodoro kama ambavyo naamini. Kwa mujibu wa Zuhura mwenyewe, yeye anasema hapa ni kunenepa tu kuna msumbua sasa hivi kutokana na unajua shida pia zimepungua sasa hivi bwana. Wewe mwenyewe pia najua kuna time ambapo unapitia hustling za kutosha, lakini vitu vikikubali body ina change bwana. Sasa hivi kunenepa inabidi unenepe mtumbo tu. Hauwezi kunenepa ama kalio kweli. Au Zuchu katupiga hapa, lakini so far so good, yeye anatufahamisha kwamba kunenepa ndo kumesababisha hizo mambo ambazo nyinyi mnaziona kwenye mwili wake. Mnaona kama makalio yameongezeka hivi ni kwa sababu ameridhika na life, lakini pia amenenepa. We kunenepa hivyo yani. Lakini pia mimi nimefurahishwa na unenepaji wake cause ni moja kati ya step nzuri pia nafikiri kwa mwanadamu, kwa sababu ukiwa unakonda pia watu wanakuwa wanazungumza mambo mengi, utasikia unakuwa unakonda kama upewi pesa mingi hapo, lakini pia na vitu vingine hizo hapo kibao. Kwa hiyo ni kunenepa tu mwisho wa siku. So congratulations pia kwake yeye kwa kunenepa hivyo, kwa sababu ni sehemu nzuri ya maendeleo mtu anapokuwa ananenepa. Usinenepe kipumbavu tu au vipi? Lakini pia ametuahidi kwamba sasa hivi anagonga zake diet arudi kwenye mwili wake ule wa zamani. Hivi kweli Zuchu amenenepa mpaka agonge diet kweli pale ambapo yupo?
Inawezekana kweli bwana, kunenepa si kunenepa tu. Mimi niambie tu unaitizamia kutokea wapi Hot Chamber saa hii hapa. Ni shout out kibao pia kwa kwamba ambao wamekuwa na mimi all the time. Nyumbani kwetu TZA kwa Mama Samia hapa kwenye Royal Tour yetu ananiita Samba. Kazi ni wako. See you next time.